Okay. Ya, ni siku nyingine tena tunapata nafasi kuendelea kupata vipindi mbalimbali vinavyohusiana na meza ya saikolojia. Kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, please like, share and comment. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu popote pale ulipo. Asante kwa kujiunga nasi katika familia ya Wana Imani Hai Online TV popote pale ulipo. Mungu akubariki. Karibu katika kipindi bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, katika vipindi bora vya online TV kwa mwaka 2023. Hichi ndio kipindi bora. Siniulize nani kakichagua, nimekichagua mwenyewe. Ndio raha jipe mwenyewe. Sasa leo tunaenda kuangalia juu ya tatizo la afya ya akili. Mental problems. Wanasayansi wanasemaje? Wanasayansi wanatuambia kila mtu ni kichaa. Kila mtu ni kichaa, ila tunatofautiana viwango vya ukichaa. Wewe kama unakasirika, kasirika tu, lakini kila mtu ni kichaa. Ndugu zangu, tatizo la afya ya akili ni moja kati ya mada ambazo zinazungumzwa sana siku hizi katika vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii kama hivi online TV. Ni janga la kitaifa, ni janga la kidunia sasa hivi. Matatizo ya akili sasa hivi ni hatari, ni hatari kweli kweli. Yaani ni magonjwa ambayo ni hatari kuliko magonjwa ya kisukari, kaswende, ukimwi, tetekuwanga pamoja na ugonjwa huu uliotokea juzi hapa corona, mpaka shule zilifungwa, hospitali sio nini nini, lakini magonjwa ya afya ya akili ndiyo ni hatari kabisa. Kama kuna namna tuweze tukafanya ni tutibu tu akili za watu, mambo mengi yatakwenda vizuri kabisa. Sasa magonjwa ya afya ya akili yanasababishwa na matatizo mengi. Matatizo makubwa yanaanzia katika familia zetu, katika jumuiya, kwenye taasisi na mashuleni huko. Basi matatizo haya pia yanakuja kuleta madhara katika jamii zetu, katika familia zetu, katika taasisi kama vile shule, kanisani huko, misikitini na katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Sasa utamtambuaje mtu mwenye matatizo ya afya ya akili? Hii inatofautiana kidogo na kile kipindi ambacho tulikwisha kukisikia cha personality disorder. Personality disorder havipishani sana na kinachokisema. Personality disorder inamzungumzia mtu mwenye personality ambayo haieleweki, lakini pia amekuwa naye na magonjwa elemezi nyemelezi ya akili. Sasa hapa tunakwenda kuangalia dalili za mtu mwenye magonjwa ya akili. Yapo magonjwa yanafahamika kwa majina kabisa, ugonjwa fulani unaitwa hivi, dalili zake ni hizi. Tutapanga muda wake siku tuyazungumzie, lakini leo nitataja dalili 10 za mtu mwenye magonjwa ya akili. Moja, kuwa na hisia za huzuni kupita kiasi. Mtu mwenye magonjwa ya akili anakuwa na hisia za huzuni kupita kiasi. Pili, kuchanganya mambo. Yaani mtu ambaye anasahau, unaongea naye hapa, bwana utafanya hivi na hivi na hivi, ukimuuliza tena sasa ulisemaje, utafanya nini na nini? Yaani mtu ambaye anasahau hapo na hapo, dishi limeshayumba, nati zimelegea. Ni mtu ambaye dakika chache tu anasahau. Mnaongea kitu, unamwelekeza kitu, baada ya muda anasahau. Tatu, kuwa na hofu iliyopitiliza, wasiwasi na mashaka. Ni mtu ambaye anakuwa na hofu, ana wasiwasi muda wote, anaogopa, hawezi kujaribu kufanya kitu chochote. Akiona watu anajificha, akiona kundi la watu wanaongozana wamebeba majembe, wamebeba mapanga, wamebeba visu, anajua wanamfuata yeye kuja kumchinja, basi anakimbia, anajificha ufunguni. Dalili mojawapo hiyo kwamba dishi limeshayumba. Unbalanced mood, mtu ambaye anakuwa na shida ya akili, matatizo ya akili, anakuwa na unbalanced mood, yaani hisia zake hazipo katika mwelekeo ule. Yaani unaweza kuta mnaongea pale, mmoja anachekesha, anafurahisha, yeye acheki, amekaa kimya, lakini kuna wakati anakaa mwenyewe anaanza kucheka. Ukimuuliza unacheka nini, anasema bwana Junior alinichekesha sana jana. Sasa tukio limetokea jana, yeye anacheka leo. Ni kama umekunywa pombe leo na leo kesho.
Tano, kujitenga na marafiki na shughuli za kijamii. Mara nyingi watu wenye magonjwa ya akili wanapenda kujitenga, wanakaa peke yao, hasa yule mtu ambaye amesababisha baskendo kubwa katika jamii, kila mtu anamzungumzia, macho yote kwake, kila yaani amekuwa habari ya mjini, kila mtu anamzungumzia mdomoni na wanamchambua. Basi huwa wanaogopa kujitokeza katika jamii, wanapenda kujificha na kukaa mafichoni kwenye mapori huko peke yao. Simaanishi mapori ya misitu, manake sio lazima aende msituni akawe kama kikundi cha waasi. Yaani wanakaa ndani kujificha. Sita, kukosa usingizi, uchovu na kuishiwa nguvu. Yaani muda wa kulala upate usingizi usiku, alafu mwili unaishiwa nguvu, unakuwa mchovu, na unajikuta wakati mwingine hata hujafanya kazi yote kubwa iko kuchosha, wala hata hujafanya, hujalima huko, hujaenda kujenga, umekaa tu, lakini umeishiwa nguvu, usiku upate usingizi, na wala hata hujanywa kahawa wala hujanywa zile energy drinks, lakini tu umeishiwa tu nguvu, au na afya au na nini. Dalili mojawapo matatizo ya akili. Saba, kukosa uwezo wa kukabiliana na changamoto za kila siku. Unajua maisha ya mwanadamu ni mchanganyiko wa raha, furaha na matatizo. Na matatizo yanapokuja manake yanahitaji utatuzi. Huwa tunasema usikimbie tatizo usitatue tatizo kwa kulikimbia. Matatizo hayakimbiliki. Matatizo ni kama kivuli, yani ukienda kila mahali kipo kinakufuata, matatizo yanakufuata. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya afya ya akili hawezi kutatua matatizo. Yanapomjia matatizo anakaa chini, matatizo yanamkalisha chini. Nane, kukosa hamu ya kula chakula. Mtu mwenye matatizo ya afya ya akili hapendi kula, hata chakula kiandaliwe vizuri vipi, hapendi kula, hana hamu ya kula, hana interest ya chakula. Muda wote anawaza, anafikiria, anafanya vitu ambavyo havieleweki, labda anakunywa pombe. Kwa ile hamu ya kula inapotea. Tisa, kukasirika haraka, kuwa mtu wa fujo na kulipuka hata kwa vitu vidogo, hata kwa sababu ndogo, kwa vitu ambavyo unakuta vingehitaji tu kukaa chini na kuzungumza au vingine kuvimezea tu, lakini anaanza kulipuka akafanya maamuzi ambayo watu wote wakabaki wanashangaa. 10, hisia za kujinyonga, suicidal thinking. Yaani wengi wanakuwa na hiyo hisia ya kujinyonga kwa sababu ya hali ya kukata tamaa. Mtu haoni tumaini lolote, haoni nuru katika maisha yake. Milango imefungwa na madirisha yamefungwa. Yupo kwenye cave, yupo kwenye pango, yupo kwenye andaki, yupo kwenye gereza, ajui atatokaje. Kwa hiyo wengi huwa wanaishia kuwaza kujinyonga, kujiua, kujipoteza na kutoweka katika uso wa dunia. Sasa ukiona dalili hizo unazo wewe au anazo mdogo wako au anazo mmeo, anazo mkeo, I say mwaishe hospitali. Mwaishe hospitali akapate matibabu. Nashukuru kwa kunifuatilia. Endelea kutegea sikio Imani Hai Online TV. Tunaendelea na vipindi hivi. Basi mbele ya safari kutakuwa na ufafanuzi wa magonjwa moja moja katika undani wake na matibabu yake. Asante. Chao.